Watanzania wataiandika, itakayewapa mamlaka Watanzania ya kumiliki rasilimali zao, ya kuweza kusimamia serikali yao, na bunge liwe na meno, make bunge ndio chombo kwa niaba ya Watanzania, kwa ajili ya Watanzania. Kwa leo hii bunge imekuwa ni kituko. Hizi sheria tatu ambazo zinashangiliwa sana za kwamba tumemilikisha Watanzania rasilimali zao, ambazo hazijaandikwa, hazijapelekwa kwenye katiba. Sheria zinasema serikali itasaini mikataba bila bunge kuiona, na imekuwa ikisaini bila bunge kuiona. Wakishasaini tayari itaanza kutumika. Imekuwa ikisainiwa na kutumika bila bunge kuiona, na ndio maana tumefika hapa.
Serikali ijulikane. Muhimili wa kwanza ambao ni mahakama, lakini vile vile kuna muhimili wa bunge kama bunge, kuna muhimili wa serikali kama serikali. Hivi vyombo vitatu, mihimili ya dola ijulikane na kila chombo kifanye kazi kwa sababu ya, kwa mujibu wa katiba.
Ninaona kuna umuhimu wa kuwa na katiba mpya, na hii katiba sio ya mtu mmoja, lakini maoni ya Watanzania, Watanzania watoe maoni yao kuhusu katiba mpya.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.